فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi zamani nilikuwa nikisali kawaida, nasimama na rukuu na sujudu. Tokea nilipopata tatizo la goti nikaanza kusali juu ya kiti. Nini hukumu yake? Kwani siwezi kusujudu wala kukaa tahiyatu, na inajulikana kwamba Ibilisi alilaaniwa kwa kukataa kusujudu. Naomba msaada kwa jambo hili, nifanye nini? Jawabu ni kwamba ikiwa huwezi kusujudu wala kukaa tahiyatu kama unavyosema, na unasali juu ya kiti, basi umefanya lile ambalo unaliweza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hamkalifishi mtu isipokuwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Kwa hivyo huo ndio uwezo wako, umefanya ambalo unaliweza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile kasema, idha amartukum bishai'in fa'tu minhu mastata'tum, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, yani nikikuamrisheni kitu basi fanyeni kile ambalo mnaliweza katika kitu hicho. Kwa hiyo wewe umefanya lile ambalo unaliweza na unasali juu ya kiti kwa kuashiria, kwa vile huwezi kusujudu na huwezi kukaa tahiyatu, basi sala yako ni sahihi insha Allah, usio na wasiwasi, kwa vile mengineyo huna uwezo nayo, na Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu isipokuwa yale ambayo yamo katika uwezo wake. Wallahu a'lam.